Swali letu la leo linauliza hivi: katika hali ya kuwa mtu anataharisha nguo zake kwa kutumia maji mengi, kama tulivyosema kwamba kuna maji mengi na maji machache na kila maji yana nani. Sasa mtu anatoharisha kwa kutumia maji mengi, yani qullatain au maul kur. Je, ni lazima akimaliza kutoharisha ile nguo aikamue au la? Jawabu ni kwamba mtu atakapotoharisha nguo yake, ni shati au ni suruali, kwa kutumia maji mengi, inatosha kwake yeye ile nguo inapokuwa ndani ya maji, yale maji mengi, aitingishe tu, yani baada ya kuwa ile nguo imeenea maji, nguo yote imeenea maji, basi kunamtosha yeye kuitingisha tu ile nguo ndani ya yale maji na kuitoa bila hata kuikamua. Almuhimu ipatikane taharik fi dakhili lma, nguo ikiwa iko ndani ya maji aitingishe. Basi akishaitingisha akiitoa, inajuzu kwake yeye ile nguo aianike na aitumie katika ibada nyingine ambazo inapasa ni lazima atumie nguo iliyokuwa ni tahara. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.